Tanzania inalia na Kariakoo. Dua zetu, sala zetu zipo pale kutokana na maafa yaliyotokea siku ya Jumamosi tarehe 16 ya mwezi wa 11 mwaka 2024. Kuporomoka kwa ghorofa kumepelekea idadi ya watu 13 kufikwa na umauti na majeruhi ambao mpaka hivi sasa wanapatiwa matibabu hospitali. Tanzania imeumia, Tanzania ipo na maombolezo, na sisi tupo stesheni siku ya hii leo kuungana na ndugu zetu ambao majira hapo baadaye wanatarajia kuagwa miili yao katika uwanja wa Mnazi Mmoja, lakini wengine pia wataendelea kupewa taratibu kadiri ya serikali vile itakavyokuwa ikihabarisha. Nipo stesheni leo, imekuwa ya maumivu zaidi kwa sababu ya hilo ambalo nimetangulia kusema, lakini maisha mengine yanatakiwa kuendelea. Huku kwenye mpira wa miguu tunafahamu Taifa Stars wameondoka na ushindi wa bao 2 dhidi ya Ethiopia, mchezo uliochezwa DR Congo, lakini tuna mchezo wa marejeano kwa Guinea hapa nyumbani siku ya hapo kesho. Yaliyojiri yaliwafurahisha wana Simba kuondoka kwa Miguel Gamondi, lakini mechi yao ya kirafiki pia imechezwa. Tutapata kuyaangazia mengi kutokea hapa stesheni. E bana Lawrence, hali gani kaka?
Niko salama, lakini salama ya majonzi kwa sababu imekuwa Jumatatu ngumu, tumekuwa kwenye weekend ngumu. Majonzi kwa Watanzania wenzetu kwa majanga yaliyowakuta hapo Kariakoo. Kweli ni wiki ya simanzi. Lakini tutafanyaje? Nasema kazi ya Mungu, tuendelee kuwapa pole wale waliokumbwa na majanga na tuwatakie, nafikiri kipindi hiki kigumu wawe na moyo wa uvumilivu na utulivu. Nafikiri wavuke kwenye hili janga. Ni janga ambalo limetuumiza, ni janga ambalo kwa sababu ni vijana wengi, unakuta ni asilimia kubwa ni vijana walikuwa kwenye mapambano wakitafuta njia ya mafanikio, lakini huwezi jua kwa sababu unatoka nyumbani umeaga salama, unajua jioni utarudi kwa sababu ya kuipambania familia yako, lakini ndani ya safari huwezi kuyajua maana unachokipanga wewe mwanadamu, Mungu naye anakuwa na ya kwake. Ndio kama hivyo majanga hayazuiliki, lakini ni wiki ya majonzi kwa kweli Jafet. Yeah.
Hakuna aliyetarajia, lakini kikosi pendwa wanasema ama kikosi cha ushindi cha Taifa Stars ni kile ambacho kimecheza dhidi ya Ethiopia. Kelele zilikuwa nyingi kuhusiana na Happy God Msuva, kama Mbwana Ali Samatta aliitwa kwenye kikosi, kwa nini kwa Msuva hajaonekana? Mchezo wake ambao amecheza umeonyesha kitu na umetupa bao la kwanza kabla ya Faisal Salum Feitoto. Namna ambavyo ulitazama mchezo wenyewe, namna ambavyo umetazama performance ya wachezaji, unaakisi kipi kwenye mchezo dhidi ya Guinea?
Mwelekeo mzuri. Niliongea kabla ya game nikasema mwelekeo ni mzuri. Ushindi kwetu utatuletea matumaini ya kuwa kwamba tunahitaji kwenda Morocco. Nadhani mechi juzi ambavyo imechezwa Kongo wametuonyesha Taifa Stars kwamba wanahitaji kwenda Morocco. Performance nzuri, matokeo mazuri na mwelekeo tukafufua matumaini. Japo Guinea alikuja kushinda baadaye, ni kama ameleta tena tumaini kufifia, lakini mimi naamini Benjamin Mkapa wachezaji wameshaonyesha ni kitu gani tunataka. Kwa wameweza kupambana na wamepata point 3. Wanahitaji kuja kuimaliza mechi Dar es Salaam tuweze kupata safari ya kwenda Morocco. Japo mechi ni ngumu, Guinea wenyewe nao wameamka, Guinea wanataka matokeo, lakini na sisi tunataka matokeo. Makosa tuliyafanya mwanzo, lakini kukosea nadhani ni kujifunza kutokana na safari tunavyokwenda. Tuliongea toka mwanzo kwamba namna ilivyo kikosi kubadilika badilika, tunakuwa hatuna lengo tunalosimama. Ndio maana wengine tuliuliza hata kurugenzi ya michezo itueleze dira ya mpira ni nini. Ni kwa sababu hatutulii kwenye kikosi, tunabadili mara kwa mara. Wanasema mtu mzoefu kazini anajua leo kwamba kazi imekuwa ngumu, nifanyeje ili niweze kurahisisha. Watu wanafanya kazi, unajua leo mazingira haya nifanyeje ili niweze kurekebisha. Mtu anayekuja mgeni ni vizuri kujifunza, lakini anajifunza kwa waliotangulia waweze kumuelekeza maisha yanaendaje. Unadhani wachezaji wengi kwa mfano waliorudishwa wamecheza muda mrefu kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo hata namna ya kuzihandle mechi zenye pressure wanaweza. Sikatai hao wanaokuja wengine kuingia kwenye kikosi waje kujifunza kutokana na pale, kwa sababu unaona hata mabadiliko muda mwingine ya timu zingine ndio mwanzo wameanza vibaya, lakini kwa sababu ya watu waliopo kwa muda mrefu pale ni rahisi kubadilisha matokeo na kuweza. Nadhani performance nzuri juzi imeonekana kwa sababu baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wameachwa nje ya kikosi wameweza kurudi, akina Msuva, akina Kapombe, na performance imeonekana ni nzuri. Kwa hiyo niseme Guinea, sisi tunahitaji kwenda Morocco, japo na wao wameamka, tunawakaribisha Benjamin Mkapa. Ni swala la sisi wa Tanzania tuende kwa wingi, tununue tiketi tukaijaze Benjamin Mkapa, isiwe kama ile ya Kongo, tukajae na tuweke mipango, wachezaji wenyewe wajue kwamba tunataka kwenda Morocco, wakapambanie nafasi ya Taifa Stars. Tukishinda mechi inayokuja ya kesho kutwa, matokeo yanakuwa mazuri.
Ardhi ya nyumbani inaonekana ni ngumu kwa Taifa Stars. Wengi mmekuwa mkilizungumza hilo. Uzuri wa Taifa Stars mnaona ikishinda nje kuliko ndani. Kwenye hii mechi ambayo sasa imeshikilia hatima ya kwenda Morocco, Una lipi la kuona, lipi la kuzungumza, lakini lipi rai ukielekeza kwa mwalimu?
Rai ya mwalimu yeye tumemkabidhi timu na yeye ana jukumu la kuwa na wachezaji muda wote, lakini nafikiri mimi ambacho namuomba Hemedi Morocco, hii mechi awakabidhi wachezaji wao. Awape wachezaji wao zaidi kwamba aite Mbwana Samatta ni captain, aite kina Msuva, aite hao wachezaji waandamizi, awaambie game ni ya kwao na wanatakiwa kupambana kama wao. Kwa hiyo spirit ile anatakiwa yeye kocha awakabidhi wao kama wao waambiane ni nini ambacho kinahitajika. Kwa sababu akiwaambia kwa spirit hiyo wanajua kabisa taifa linataka nini na waingie kwenye mapambano, kwa sababu tayari watu wanataka jukumu la kwenda Morocco. Awakabidhi wao jukumu kama kikosi kilivyocheza Kongo, nadhani aanze na kile kile, kama atafanya sababu hiyo ni baadaye, lakini kikosi aanze ni kile kile, lakini mabadiliko labda kidogo tu ambayo kama anaweza akachange ni kati ya Kibu Dennis na Mzize. Nafikiri hapo naweza akafanya sababu, aidha mmoja aanze mmoja aingie baadaye, lakini kikosi aende na kile kile, uwezo kimeonyesha, upambanaji kimeonyesha, waje wapambane, nafikiri mafanikio yataonekana.
Haikupi pressure aina yote kwa Guinea ambao wamewafunga DR?
Inatupa pressure kutokana na rekodi ya uwanja wa nyumbani. Uwanja wa nyumbani umekuwa na matokeo mabaya safari hii sana. Kwa sababu mechi ambazo hauna matumaini, mechi ambazo mpaka leo tunahangaika kutoka jasho nyingi tumeharibu nyumbani. Tumeharibu na Ethiopia mechi ya kwanza tumesuluhu, tumekuja mechi wakati tunataka kufufua matumaini na Kongo, tumekuja kupigwa hapa hapa. Kwa hiyo mechi za nyumbani zinaleta hofu, lakini kwa sababu tuna matumaini ya kwenda, na unapokitaka kitu kwa ajili ya kwenda unaambiwa pale kuna ugumu. Ili uweze kuvuka pale ndo mafanikio unayapata. Kwa hiyo hauna namna, lazima upite kwenye tanuru la moto uweze kwenda kwenye safari ya mafanikio. Kwa hiyo mimi nasema ni mechi ngumu, japo inatia hofu kwa sababu matokeo ya nyuma ambayo tumeyapata hapa nyumbani, lakini naambia wachezaji na namna ambavyo kikosi kimebadilika, natumaini watapambana na watapata matokeo.
Maoni ya Watanzania na kile alichokizungumza mchezaji Fiston Kalala Mayele mara baada ya gemu kumalizika pale uwanja wa Benjamin Mkapa, kukosekana kwa Msuva kumeipa athari Taifa Stars kuishindwa kuisumbua wao DR Congo. Lakini vipi sasa hiki alichokifanya ni kwamba maoni ya wadau yamesaidia kufanya mabadiliko hayo?
Mpira ulivyo kwa hali halisi una fezi tatu. Yaani kuna safu ya ushambuliaji, kuna safu ya kiungo na kuna safu ya ulinzi. Kwa hiyo katika hizo fezi tatu, mmoja kati ya zote lazima zicheze kwa ushirikiano. Forward ya juu sio kwa ajili ya kufunga tu, muda mwingine forward ya juu inasaidia hata mabeki wasiweze kupanda kuleta madhara. Tunaona mfumo wa kisasa sasa hivi zaidi unasaidia mabeki kupanda kwenda kusaidia mashambulizi. Kwa hiyo muda mwingine ukiwa na watu ambao wanafanya beki zinabaki kule kwao hazipandi, unapata nafuu. Unapoweza watu kuwazuia kule, mnapata nafasi ya kujipanga na kuweza kupata matokeo. Msuva ana kaliba hiyo ya kufanya beki anazocheza nazo upande ule zisiwe na sababu ya kupanda kwa sababu ya kasi yake na namna nguvu anayotafuta kuingia kwenye box. Kwa hiyo Taifa Stars inakuwa na faida kubwa. Kwa hiyo ndio unakuja kupata maoni ya Mayele alichozungumza kile kwamba beki zinapocheza na Msuva sio rahisi kupanda kwa sababu tayari lazima ziweke umakini wa kuhakikisha ulinzi na kuwepo, kwa sababu wakipanda wakimhata mtu mmoja kwa spidi ya Msuva na namna anavyoitafuta box lazima kutakuwa na madhara. Kwa hiyo wanapocheza na Msuva lazima uhakikishe beki zako zinabaki kwa ajili ya kulinda kule nyuma. Kwa hiyo maana beki zikibaki kulinda upande wao, upande wetu wa mashambulizi unakuwa ni mdogo na ni nadra sana tunapata si faida ya kupata matokeo. Kwa hiyo ndio maana nikasema wachezaji wazoefu ni wazuri kwa ajili ya msaada wa timu. Kwa hiyo muda mwingine kudaiwa kwa Msuva alivyokuja, nadhani umeona amerudi na matokeo ya tija tumeyapata. Kwa hiyo watu wanapoongea hii timu ni ya kwetu, ni Watanzania wote. Kwa muda mwingine hata kama watu hawana fani ya ukocha, lakini mpira wanauona na kila siku tunaufuatilia. Kwa hiyo tunapozungumza hapa anahitajika mtu fulani, kwa sababu muda mwingine tulikosa mtu wa kufosi. Mbwana Samatta akawa kama yuko peke yake. Kweli anapambana, anaenda mbele, anarudi, lakini nani wa kumsaidia? Umeona urejeo wa Msuva, tunaona mafanikio na tunaona tija kwa timu ya taifa. Kwa hiyo nadhani maoni ya Mayele yameweza kuonekana, ambayo kitu zaidi kimejionyesha upande wa Msuva.
Mara kadhaa national break inapokuwepo huku kwenye upande wa vilabu mambo huwa yanakuwa yametulia kidogo, lakini safari hii yamekuwa tofauti. Miguel Angel Gamondi aliyekuwa mwalimu wa Young Africans wamefikia makubaliano ya pande zote mbili kumtakia mkono wa kwaheri, na sasa kikosi cha Young Africans kipo chini ya Mjerumani Ramovic ambaye kwa hivi sasa anakiandaa tarehe 26 kukabiliana na Al Hilal Omdurman. Maamuzi waliofanya Young Africans, kwanza wengi wanajiuliza yametokana tu na hizi mechi mbili ama pengine kulikuwa kuna sababu nyuma ya pazia, lakini hili walilofanya unadhani litaweka kwenye dira yao walionao au linaweza likawayumbisha?
Kuyumba lazima wayumbe, haina ubishi. Kuyumba lazima wayumbe, lakini muda ni kitu sahihi zaidi. Ukisubiri muda utakuja kuongea, kwa sababu kama wao mtu anamfukuza kwa mechi mbili na wamewapa mafanikio, unauliza sababu. Huenda kuna mambo mengi ambayo bado hawataki kuwa wazi. Na mimi niwaambie tu watani zangu majirani Young Africans, Naomba tu yule mtu kama umemfukuza wamlipe hela yake aondoke. Kuendelea kuzurura mitaani atakutana na wahuni wanampa skanka, ataongea yale aliyojificha, mwisho wa siku ataziba uso. Mimi nawashauri tu kama wameamua kumuondoa, wamhakikisha anaondoka, wamlipe hela yake arudi Argentina. Kuendelea kuzurura humu mtaani mara yuko mara yuko huko, atakutana na wahuni watamsokotea skanka, atavuta, mwisho wa siku ataongea ambayo yasiyokuwepo. Kwa sababu leo hii huwezi sababu ya kumfukuza kocha kwa mechi mbili. Nadhani kuna mengi ambayo yamefunikwa, na ndio maana muda mwingi katika utawala wao wanajitahidi kusifiwa zaidi kuliko kuongea mapungufu yaliyopo. Kwa sababu leo hii hata nyinyi waandishi tujiulize, katika utawala wa Engineer Hersi ni klabu ambayo imeongoza kufungiwa na kwa kuruhusu FIFA kuto kuwalipa watu wachezaji haki zao, ili watu hawalioni wala waliongee, kwa sababu wanapewa watu maokoto waongee vitu vya kusifu wao wenyewe. Watu wa Yanga ndani waandamizi hawalioni hilo, wana kazi ya kupiga makofi tu kwa engineer. Kumbe muda mwingine anashusha brand. Achana na hayo, kwa sababu leo hata mimi kwa Gamondi kumfukuza mimi sielewi, nimebaki tu nimeshangaa. Juzi anasema Ally Kamwe wameondoka sababu si uwanja wanalogwa si nini, sasa kutoka kwenye kulogwa na kuweza kufukuza Gamondi ni nini ambacho. Kwa hiyo muda mwingi wanatafulani ambayo imewakuta. Kwa hiyo sisi kama majirani tunafurahi, nadhani tunachukua tu kikombe cha petroli, unarusha unaendelea kuplay muziki, tunakula karanga zetu, tunafurahi kwa sababu tayari ubaya ubora umewaingia. Wamevurugikiwa kwa sababu leo hii kocha unayemleta hata watu wengi ndani ya Yanga wanashindwa kuongea, lakini ukweli ulivyo. Huwezi kuleta kwa kaliba ya Gamondi, yani daraja la Gamondi ambalo alikuwa nalo na Yanga ambapo walipo, ukamchukue mtu anashika nafasi ya mwisho, ana game 6, kasuluhu 2, kapigwa 4. Nini ambacho nakifanya? Wamepotea. Leo unakutana na Ibenge kwenye nani hapo, wajiangalie.
Lakini huyo huyo Ally Kamwe amewakumbusha kuwa Nabi alipokuja hapa kutoka Al Merrikh yalikuwa maneno na minong'ono mingi, lakini ndo alioifikisha Young Africans fainali ya kombe la shirikisho.
Lakini
Vivyo hivyo kwa Miguel Gamondi, kaivusha hatua ya makundi klabu bingwa, lakini kuichezesha robo fainali, aliwavusha kwenye malengo ambayo walikuwa wanayahitaji Young Africans. Hapa pia kwa Ramovic wanaamini linawezekana kutokea.
Asiwafunikie password mashabiki. Ally Kamwe awafunulie password, awaambie kwamba ushindi wa Yanga utokana na makocha. Ndio kitu ambacho labda awaambie hivyo kwamba yeye ushindi wa Yanga wanapata kwa njia ya mambo meusi. Na ndio maana aliwahi KMC asubuhi akaenda kujifanya anafagia na inama inama pale. Huwezi kuswali wewe hata kibla iko upande gani una inama inama hivi. Alienda dhani ni biashara ya kuanga. Kwa hiyo awaambie mashabiki wa Yanga, awaambie ukweli, asifunike kodi kwamba hata wakileta kocha yote mbovu wao watapata matokeo. Ni swala la kuambia, lakini asifunike kodi kusema tunamleta huyu amepata mafanikio. Kaka, mpira unaongozwa na CV. Hata kama mtu amekuwa kocha msaidizi, lakini unaangalia CV zake na namna alivyokuwa. Huwezi kumleta kocha anashika nafasi ya mwisho Sauzi, useme tu ulete upate mafanikio. Baadaye mkija mnakuja kulaumu watu, mnasemaje yeye hivi na hivi. Unalaumu Azam sio nafanya. Yeye waamini kwamba ushindi wao wanaopata kwa sababu ya ndumba, awaambie mashabiki wasiwafunikie kodi. Wewe useme kwa sababu tulimleta huyu, maisha yako kila siku, usiishi maisha ya kukariri. Kwa sababu ulimleta huyu akafanikiwa na ulivyo na njia zile walizofanikiwa, watu wameanza kuziba njia, wamekimbia Azam pale ambapo pamewapa ubingwa. Watu wameonyesha kamera, wamewamulika, sasa hivi wameamua kukimbia. Kwa wakati anaongea anasema wamepata mafanikio, zile siri zao walizokuwa wanapata mafanikio ya kina Nabi, watu washazimulika. Kwa hiyo awaambie mashabiki kwa nini wamekimbia Chamanzi, kwa nini wamekimbia KMC. Wakati anawaambia kwamba kocha yote anapata matokeo, wawaambie na ukweli, wasifunike kodi kwa mashabiki.
Unadhani ni kwa nini Gamondi amekuwa akihukumiwa sana na Nabi kwamba upepo wake bado mbinu za Nabi zinaishi ndani ya kikosi cha Young Africans? Hata Ramovic amefika, wengi wanamkumbusha kwamba alikuwepo Nabi na alifanya 1 2 3. Kwa nini ghafla upepo umeama kwa Gamondi aliyeonekana ni bora zaidi ya Nabi, lakini mwisho wa siku wanaona Nabi ni bora zaidi ya Gamondi, lakini kwa Ramovic wanamkumbusha arejelee kwa wale ambao walipita na wakapata mafanikio?
Mpira au niseme dunia sasa hivi iko kiganjani, dunia iko wazi. Miaka ya 90 tulikuwa tuna muda mwingine unamsikia mtangazaji go, kumbe Dua Saidi yuko katikati ya uwanja, lakini kama mwisho amekosa, lakini huku unaweza ukaamka. Lakini dunia sasa hivi iko wazi, dunia iko kiganjani, kila kitu kipo live. Namaanisha kwamba hata mimi mwanzo niliongea na watu, nikabishana na watu, nikamwambiaje mimi nitakuwa mtu wa mwisho kumdharau Nabi kwamba ionekane Gamondi amefanya vitu vya maana kuliko Nabi. Gamondi amehukumiwa kwa sababu vitu vingi wakati wa utawala wake mambo mengi meusi yamekuwa ni mengi. Gamondi kapewa mpaka maji akaloge uwanjani na klipu zimeonyesha.
Maji.
Yaani huwezi kuwa mzungu katoka Argentina unapewa maji kwenda kumwaga mwaga uwanjani unazuza kama watani zangu wasukuma kule watu wanatambika jambo. Amezuza uwanjani nani Nabi nani Gamondi, na klipu zimeonyesha wachezaji wanafanya mambo ya ulozi na wanaonyesha kwenye klipu. Kwa hiyo inaonekana Gamondi anachokifanya kuna matokeo ambayo yako nyuma ya picha, na ndio maana Gamondi hata yote aliyoyafanya makubwa yanaonekana hakina maana, kwa sababu hata engineer wanaamua kumnyoa kwa sababu wanajua wao matokeo waliyapata kwa sababu gani. Ndio matokeo ambayo wanapata shida kina Kayoko.
Sawa, ni matokeo ambayo watu wengi wamefungiwa marefa. Kwa hiyo matokeo ya Gamondi mara nyingi yalibebwa na vitu vingi. Sababu leo hii unapoona kila siku engineer yuko Mwanza, engineer yuko Kigoma, engineer yuko Mbeya, hamna watendaji wengine. Kuna mambo ambayo anayasimamia na ndio maana yuko pale. Sawa. Kwa hiyo muda mwingine Gamondi ndio hiyo CV mtoa. Nabi CV yake inanyanyuka kwa sababu Nabi alikutana na timu iko kwenye hali ngumu.
Wewe unahisi
Sawa, kaitoa timu kwenye hali ngumu, katafuta watu silaha kazipanga, hata kama alikuwa na mambo meusi sio kwa kiwango cha Gamondi. Kwa Gamondi mambo meusi yamezidi zaidi. Na ndio maana inaonekana CV yake amebebwa na matokeo ambayo watu waliyajua wanayapataje. Na ndio maana hata kumuondoa imekuwa tu kama jani kung'oa kwenye shamba. Yeah.
Sasa kama ilimbeba kwa msimu jana, msimu huu imekuwa ngumu.
Sasa msimu huu nadhani umeona watu hata Simba wenyewe wakati ligi inaanza waliamua kutamka neno la ubaya ubwela. Ubaya ubwela ina maana kubwa sana, japo unaweza ukaliongelea neno juu juu kwamba maanisha, kwa sababu sisi tuliongea tukasema huu msemo na ndio umekuwa msemo wa nchi, kwa sababu hiki tuliongea kwamba mwanzo ilionekana kama Simba hawako kwenye nguvu moja kama slogan yetu, kwamba ilionekana Mangungu na watu wengine walikuwa wanaenda kama wao na watu wengine kama walirudi nyuma. Kwa hiyo ilivyotamkwa msimu huu ya ubaya ubwela kwamba kama Simba washikamane, lugha iwe hii moja, kama wanafanya jambo ambalo lilipo waweze kulisolve, kama jambo linaendaje waweze kupambana kuweza kuliweka sawa. Nadhani umeona matokeo, japo tumepoteza ngao ya jamii, tumefungwa na Yanga, lakini unaona mechi ya mtani ambayo kila kitu picha inaonekana, kila mtu ameona zaidi shairi Kayoko amehusika kuweka mkono wake, matokeo yamekuwa vile. Lakini matokeo nadhani mpaka leo hii ya matokeo ya Tabora, hata injinia kumfukuza Gamondi nadhani anaona kwamba kuna mechi nne tayari Yanga alikuwa anapoteza kutoka ya mtani, mechi kwanza mechi tano. Tunaanza mechi ya Mbeya kwanza, goli limepita mgongoni kwa Diarra, watu wakafunika kombe, ilikuwa mechi hiyo wanapoteza.
Ile ni Ken Gold.
Ken Gold, yes, sio Mbeya kwanza, Ken Gold. Ikaja mechi ya mtani, Kayoko kafanya yake, wameshinda. Mechi ya pili, mechi ya tatu, Coastal Union amenyimwa goli la halali, mechi ya tatu hiyo. Kwa hiyo mechi ya tatu, mechi ya Azamu, mechi ya Tabora alikuwa anapoteza mechi tano. Kwa hiyo kitaswira ilivyo, utasema ni mechi mbili, lakini injinia anahesabu ni mechi tano kwa sababu ni mipango ambayo yeye kazuia matokeo au kapata matokeo kwa njia ya kufunika kombe ili apate matokeo.
Young Africa.
Kwa hiyo anaenda anahesabu mechi tano Yanga kama walikuwa wameshapoteza.
Kwa hiyo unadhani wakiwa ndani wanazungumza unachokizungumza wewe kwa hivi sasa?
Kuhusiana na
Hiyo kupoteza mechi tano, yani wakiwa wao ndani wanazungumza kwamba tumepoteza mechi tano, sio mechi
wakiwa wamejifungia wao wanaongea, wakiwa wamejifungia wao wanaongea. Wakiwa wao kama wao wanaongea kwamba kweli mechi tano walikuwa tunapoteza. Ziko zaidi kwa sababu hata kila kitu kinaonekana, matokeo ameyapambania. Na maana hiyo unaona leo Ally Kamwe baada hata Kayoko alifanya, lakini bado wamekwambia usiku wa manane mpaka saa 9 walikuwa bado wako macho wanapambania matokeo. Maana tayari walishajua kwamba tayari wameelekea kibla, walishajua tayari kifo kinawakuta. Sababu kama unajua matokeo unayo, umefanya mazoezi uwanjani, una wachezaji wazuri, unawalipa vizuri, unakeshaje mpaka saa 9 usiku? Kama msemaji wa taasisi anazungumza jambo lile kwamba mimi mpaka sisi mpaka saa 9 tulikuwa tunapambania ushindi. Saa 9 wanahangaika ni? Yaani saa 9 wanafanya, kuna kiwanja cha mazoezi. Kuna mambo meusi yanaendelea. Kwa hiyo kama msemaji kazungumza vile na klabu kama taasisi haijatoa kukanusha, iseme labda maneno ni Ally Kamwe. Na maana yale yaliongea, yameongea kutoka kwenye taasisi na ndio ukweli ulivyo.
kwamba walimtuma azungumze.
Kwamba yani waliozungumza ndio uhalisia, kwamba walipambania mpaka saa 9 usiku kumtafuta Kayoko alipo, wakaongea naye, ndio matokeo wakayapata yale. Kwa hiyo kwa namna alivyo wakikaa wenyewe walikuwa na mechi tano wamepoteza. Yeah.